Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yaani mpaka shamba mami hataki walai. Bro, si ongea na mama umwambie uzuri wa pesa na panga na hizi nini shamba.
Na shamba.
Ama utaongea na yeye mami. Ongea na yeye.
Mama,
Ongea na mami.
unajua hawa watu ni mimi nimekuletea.
Ehe.
Na si tumeongea sasa tukasikizana, si mambo iko sawa? Si umesikia mambo ya Njoroge sasa iko sawa?
Tumeelewana. Mm.
Si atakubaga vizuri kama mzazi.
Mwaura. Mm.
Sasa juu hao watu si wabaya.
Mm.
Nilikuwa naona uchukue pesa ama uchukue shamba.
Mm.
Juu hii si wao wanapatiana, ni serikali inapatiana.
Na sio sisi tunapeana by the way, ni
Mi. Mhm.
Si wao wanapatiana, ni serikali inapatiana.
serikali. Na ujue pia kuna shida.
Mm.
Ukikataa hizo mambo zote,
Mm.
niende niandike pale boma fulani, mũciĩ waku wĩtagwo wao.
Muciĩ wakwa mboma ya Ngugi.
Inaitwa boma ya nani? Ni ya Ngugi.
Mm.
Sasa niende niseme boma kijiji ya Ngugi, huyo mzazi alikataa ofa ya serikali.
Mm.
Mm.
Mhm.
Unajua hata sukari yenye unanunuanga
Utaanza kufuatiliwa.
Mm.
itaongezwa tax.
Mhm.
Si ni kweli? Mweleze hapo venye tumeambiwa na manager wetu.
Kweli, ni kweli, ni kweli mama.
So lazima ukubali hii ni ile kama ni ile polio. Si unajua polio ukikataa kupea mtoto hata unaweza chukuliwa hatua.
Mm.
Eh.
Umesikia mami?
Mhm.
So mweleze. Ndio mimi sitaki tena imletee shida asemange ni sisi tulifanya.
Naele nasikiza. Mm. Mm.
Na hata hawatakuforce.
Mm.
Hapana, lakini itakubidi.
Mm. Pesa sitaki, lakini hizo samba mnaniambia kuna mwenye msaa pea mmoja
So Tumepea nani? Mama James.
ndio nielewe.
Tũrakĩheire wa James.
Wa James huyo wa kiria.
Nĩ maraheire wa James Mathe.
Wa James uri kwa uria tuthia nake kanitha
Tumepea wa James. Ule wa ikona kwenye kulikuwa na kibanda.
Nĩ ũrĩa mũthiaga nake kanitha.
nyina wa Wangari
Onake nĩ aroire.
Jemu wake ule munene.
Ĩni. Ũrĩa mũthiaga nake kanitha.
aroire eka cigana eka cigana.
Ndiũĩ aroire ĩka cigana Mathe, no nake nĩ aroire.
Ona
Ona ũngĩmũhũrĩra thimũ nĩ egũkwĩra onake
Mm.
na hiyo lugha sisikiangi vizuri.
nĩ
Wacha nimpigie simu. Kwa hivyo hata yeye ali
Huyo ndio tulipatana, unasema huyo ama ni kwenye huyo madhe mahali
Unaona mwenye
eh
ulipata.
ule mwenye tulipata akatuambia Jemu wake anakuanga zaidi za Naivasha.
huyo.
ehe
Huko ndio anaendesha hizi matrela. Si unajua huyo Jemu, huyo James.
mm. Eh eh
Walichukua hadi yeye, hadi mamake alichukua Mathe.
Na wa nyina wa Ithira. Huyo wa kiria. Huyo wa ule we nduka.
hey acio ni moete othe hao wote wakana samba
Ni. Uraigua ai, si
Wako na shamba mama.
na watandaiwa kitu ingine
umwambie.
Hakuna kitu ingine
Hakuna.
Hata wa
unadaiwa.
Kitu
Mwangi.
eh
Ni ID tu.
tunadai tu ni ID na namba ya simu.
eh eh
Hakuna kitu ingine.
Hakuna kitu kingine tuna.
Hebu nimpigie simu nisikie.
Mpigie saa hii confirm. Lakini usipigie ni Wajemo. Wajemo alisema hana simu.
Wajemo. Wajemo alisema
Wa Mwangi niwe ugire ni ari thimu.
Ni wa Mwangi wina thimu
Huyo wa duka.
Wakati juu alikuwa anasema juu vile hata line tulimwekea line kwa simu, tulimwekea kwa simu yangu ndio nini, ni kama alituambia simu yake ilianguka kwa maji.
nengere namba yake ndirĩ na namba
Yes. Na ni ukweli.
We nayo hau
Line yake alikuwa ameweka kwa hii simu yangu ndio
Kwa hivyo hana simu.
Ona wa Mwangi.
tumprocessiana simu, ni kama ilianguka kwa maji.
hana simu na
Hana simu, ni line peke yake.
Alituambia
nitapigia nani nihakikishe kama hizo namba ni za ukweli.
Okay, unajua wacha nimwambie,
sawa.
Hmm.
hebu niambie
mpigie, unaweza
Eh.
rafiki yako ni nani?
Rafiki yangu ni wa James
Si upigie wa James basi. Lakini wa James hana simu.
na
Hana simu.
Alisema hananga simu.
hana simu na
si hakuna, si unaweza mpigia na simu ya bwanake.
oh, kuna mama mwingine anaitwa Jane wa Jane.
Naitwa wa Jane. Wa Jane ũrĩa tũrakorire harĩa Mũceke Mũraihu.
Reke ndimuhũrĩre thimũ, wacha ni mcall nisikie kama hata huyo ako na
Museke mure. Mbu confirm Mathe wa
Tumepea karibu
samba.
hadi ako na shamba.
ama huyo alichukua pesa,
Huyo alikuwa pesa.
Hebu nisikie.
alikuchukua shamba.
Alafu director waangalia wasitumie lugha sana, sielewi sana.
Na shida ya
Kuweke mix.
Halo, wa Jane uhoro?
unapigia Jane.
Eh.
Ndio waje waje.
Hebu kwanza kata, kwanza kata. Unajua saa hakuna haja mama shida akitumia credit yake.
Waje.
Eh.
Sio?
Acha. Mamu, hii kitu
Huyo mama alikuwa anaitwa Wajeni.
Mbona unataka kutumia?
mamu si uichukulie tu ikue kama mshahara kwako.
Sasa mbona unataka kupeana mashida zako kwa
Kama hao wote wamepata na hao ni marafiki zangu, kama kuna ubaya wangechukua.
Wangekuwa hata wangekwambia.
Unajua hata alafu si vizuri, unajua kudisclose Nini za watu wanaweza shindwa kwani tunaenda
Nimekubali samba, lakini pesa sitaki.
Kwani kunaendaje?
tunaenda tukiambiana.
Nimekubali samba.
Unajua tunaweza kupea pesa tuambiane ukujiwe usiku. So ndio maana hata nimeona hapo afai kupiga simu by the
Nikuje ning'erwe.
Afai jua.
way. Juu hata watu itakuwa tutaweza haribiwa kazi tufutwe huko kwa
Alafu unajua pia kitu moja, mama. Wewe si unajua wanawake, yani nyinyi wa mama mnakuwaga na wivu na mwingine.
Na musene nyingi sana.
Hata Wachira ni wivu. Unadhani atakubali kukwambia ati alipewa pesa?
Hata anaweza ona kama tunapeana wakujiwe usiku.
Si ndio? Hata hawezi kubali kumwambia.
Yes, ndio si vizuri. Hata
Mimi najua wa mama akubali kupeana pesa.
ni wabaya. Ni wabaya.
Hi, akorwo ni mugunda ni heo.
Akubali kusema.
Ĩni.
Mimi hata ile kitu naona mzuri.
Sasa
Kamugunda ti koru ni kega.
Madhe,
eni
Ni heo kamugunda.
ile kitu naona mzuri.
ona Mwaura ndukamwire iyo ni thiri tondu umenye anaweza ambia Mwaura naye Mwaura akue alikuwa na idea kumbaia shamba, si unaona hata mbaia.
Ona ndikumwira.
Mimi ile kitu naona mzuri.
Ndio.
Wapatane kwa shamba. Kama utachukua shamba, wacha mpatane na wajeni kwa shamba.
Mwaura.
Kila mtu na ile yake. Mwaura akitaka kukumbaia shamba, wewe wacha kubaia shamba zaidi nyingine na wewe kuwe na hii shamba ya serikali.
Lakini unajua huyo ni mtoto wangu, siwezi mficha kitu.
Hapana, si huyu anajua. Ngoja, si umesema Mwaura anakusaidia.
Hufai kumwambia kwanza madhe.
Juu sasa ukimwambia mam,
Ukimwambia anaweza kosa kuku.
Nasema hiyo samba nikiichukua Mwaura atajua nikiwa nalima.
Inafaa hivyo.
Ama kuja umpe surprise umwambie
Hapo umecheza.
Atajua kama sababu nikimwambia atakataa.
baadaye.
Atakata na pia
Atajua kama nimesaa chukua samba, ninaweka watu kwanza, nitaweka trakta ilime.
Hata nimesikia akisema atakuandikia mtu wa kulima. Sasa utampiga surprise umwambie lakini niko na kashamba mahali fulani after kukaakaa.
hata umekomboa.
Ndimwire ona niĩ nĩndĩciragia nĩndĩragũrire kamũgũnda.
Niko na kashamba mahali fulani.
Ni si ndio?
After umekaakaa. After amekuandikia watu wa kazi huyo anakuambia, sasa ndio utamwambia niko na kashamba mahali fulani.
Hapo.
Yes.
Si hata unaweza nimwagia kamawe mchanga nitatafuta pesa.
Si ndio?
Yeah.
Pole pole.
Unajua kitu moja hata naweza ambia mama, huyu Mwaura usifai kumwambia hata kuna watu walikuwa huku. Kwa sababu akisikia kuna watu walikuwa, utasikia hata atakwambia usikuje kusaini kesho. Utasikia amekwambia usikuje kusaini. So weka nyangia. Ni mutumia niko kuhumbira. Witagwo atia? Mutumia ni gutumiria.
Nĩ kũhumbĩra maũndũ.
Ni gutumiria maundu. Nake muthuri ni guthura.
Nĩ gũthurania.
Ama ni aje?
Gũthurania.
Muthurania.
Muthuri ni guthurania maundu.
Mũthuri nĩ gũthurania maũndũ, mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ.
Unasikia?
Gũthurania nayo.
Guthurania,
Kuchagua.
Kuchagua mambo
kuchagua mambo baya na mazuri.
Hiyo
mabaya na mazuri.
Sasa ndio inaitangwa guthurania.
Naye mwanamke ni kuvumilia.
Ni gutumiria, yani kunyamazia.
ndio gũthurania mĩũndũ.
Guthurania. Sasa wewe unafaa kuchagua mambo baya na mambo mzuri ya familia.
Kuthurania na gutumiria.
Naye mama anafaa kufungia na kuvumilia na kujenga boma yake.
Kuvumilia mambo.
Oh, sasa mimi ni gũthurania mĩũndũ.
We ni guthurania maundu.
Sawa.
Tuko najua
Kwani wewe si Mkikuyu?
We si Mkikuyu?
Hapana.
Wewe ni kabila?
Sema sikia mimi naitwa
Sasa ndio maana unasikia nikikwambia tusiongee Kikuyu sana ndio tusiwaache nyuma.
Ndio hivyo.
Unajua tunaweza enda kuuliza kule kwa ofisi tuseme
Huyo anaitwa Elias Wafula.
Ndio hiyo.
hatujui hatujasikia.
Yes. Sasa mami anaona tunafanya kazi mzuri. Sasa nataka kwanza atuahidi, hata ambia Mwaura ya kwamba kulikuwa na watu wakamwambia shamba akuje kufanya nini? Kuna shamba anapewa Mau Forest. Ni kweli mami? Tuahidi kwanza.
Sitaona. Samba nitakubali, pesa ni si nimekataa pesa. Samba nitakubali.
Pesa hata ni kidogo.
Na Mwaura atakuja kujua mambo ya samba kama nimemalizana naye.
Ni kweli. That's nice.
Itakuwa sawa.
Unajua mama anaelewa ni Mkikuyu halisi. Mugikuyu karinga. So, mami, nataka tuweze kuendelea. Na I think inaweza kuwa time nzuri sana ya kuregister mom. Si ni kweli? Tumweke kwa system ndio pia Ruto akiwa pale afurahie kuona tumesaidia mama.
Ni ukweli. Yes.
Ama ni aje?
Kwa sawa.
Ruto akiwa na Raila pale State House, unajua atafurahia. Na pia sisi si wanaona pale. Mamu atakwanza salimia Ruto. Salimie pale mwambie hi Ruto.
Hai Ruto.
Tunakupenda huku kijijini.
Tunakupenda kijijini.
Raila mwambie kitu mama.
Raila naye mambo yake ni kudanganywa hivi hivi. Si saa hii wako pamoja? Ameacha Kalonzo.
Si ndio? Nikudanganya.
Saa hii mama
Kwa kweli mama, hii TV unaitumia mzuri sana.
Kabisa
Umeona venye mama anaitumia?
Yaani unaangalia kila kitu pale.
Kila kitu yote
Mpaka umejua Kalonzo ameachwa na Raila.
Kalonzo sasa ameachwa na Raila.
Mama, mi naweza kuuliza
Na Martha Karua.
Lakini wa 27 tuko kwa ndebe. Tutajua msema ukweli ni nani.
Kweli.
Mtajua.
Mama naweza na huyu hii nani alikununulia hii TV kubwa hivi?
Nini?
TV kubwa hivi. Ni kijana?
Sio kijana yake.
Hauoni hata bado aliniambia hata unaona kutoka hapo kwa hiyo saa na kutoka pale mwisho
Eh? Eh. Eh.
Hata nimeona mpaka bag.
Eh.
aliniambia hata hii ni ndogo ataniletea kubwa.
Mama ako na kabagi kazuri na ka laptop kako pale.
Na akakuwekea mpaka wifi.
Aliniambia mam, usiwe na stress hata kama watoto wamekuwa wakubwa. Ukiwa peke yako hapa, TV ndio hii hapa.
Mm?
TV ndio ile.
Unatulia hapo pole pole.
Sasa nilikuwa nataka tuweze kuingia upande wa registration.
Hapa kabisa.
Naona mama mpaka kabagi. Kabagi nikakwenda shule ama mpaka ka laptop. Ile laptop ni ya Mwaura.
Ni ya Mwaura aliwacha hapa Njoroge wakati anakuja anatumia tu mwenye
Mm. Mhm.
Mpaka ile bag.
amekuja hapa.
Mpaka ile bag.
Mm.
Na wanjukuu wangu wakati watakuja huku watumie.
Okay, that's nice.
Hii bagi naendanga naye kwa duka.
Ni alikuletea hiyo bag.
Alinunua.
Oh, okay. Alifanya vizuri. Hiyo bag inakaa yangu nilikuwa nimebuy nikiwa primary.
Unajua Mwaura ndio first born.
Mm.
Mwaura ndio first born wangu.
Eh?
Inakaa yangu nilibuy nikiwa primary.
Ulikuwa unasema na bagi kama hiyo?
Ulikuwa anasoma na kama ile.
Eh?
Sasa hiyo my dad aliandikwa huku kwa Swani. Unaona hizi maturera kubwa.
Mm.
Alikuwa ameanza kazi huku. So akaniletea kama surprise.
Haya.
Na hiyo bag nimeishi nayo muda mrefu, hata ilipotea juzi. Si unakumbuka sikukwambia kitu kama hiyo? Lakini I think huwezi
Vitu zingine unajua huwezi. Si za kuweka kwa akili.
Yes.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Hiyo kitu kama bag hiyo naweza sahau haraka.
Eh? Huwezi weka kwa akili.
Sasa nataka tuingie kwa registration. Mam, nimesikia unapenda Mwaura sana. Si at least sasa tuambie amemlea aje. Ulimpata aje? At least atupeka history ya Mwaura.
Tuchapie ka historia ya Mwaura kiasi.
Mi kama mi hupenda sana
Si ndio?
Kama
historia. Unaona historia? Acha mimi nianzie na yangu.
Yes.
Mimi naweza muelezea kidogo.
Okay.
By the way, mi mam, mimi hata ukituona hivi, mimi kwangu nimetoka kwa familia iko na shida sana.
Sana.
Nililelewa na shida mingi. Kusoma nikasoma na shida mingi, hata kwenda hata venye nilimaliza masomo university hata nilisponsiwa na mzungu. Unaona hizi scholarship huwa zinapeanwa. Sasa mimi nikapewa scholarship ndio nikaenda university. Sometimes unajua wazazi hupitia kulea watoto wake. Sasa that's why unaona that's why unaona hata huyu mtoto wako hata akienda pale anakuja anakununulia TV kama hiki.
Sana. Sana ndio unaona naumwa na Mwaura. Kabisa.
Hata mimi nikipata pesa, mama yangu hata mimi naweza kwanza
Hata we ununulie mama yako hivi. Mi Mwaura wangu amenipanga.
unajua inakuwa furaha. Sasa mimi ni unaona sasa mimi tumekuwa kwa mashida, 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 lakini at last tukatoboa. Na ndiyo maana niko hapa. Na saa zingine unapata ni maombi ya mzazi.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli.
Sasa si unasikia ka historia kangu, hata kama ni muda sina, ningekuelezea.
Muda itakuwa wakati mwingine.
Itakuwa so tumepitia, tumeng'ang'ana.
Tumepitia mengi tukilea.
Yes. Na mimi sana sana hupenda kusikiza mzazi akinipea historia venye amelea mtoto. Unajua, unaweza kuwa nililelewa, sijui venye nililelewa, lakini najua kuna shida.
Sana.
Sijui yenye mzazi alikuwa anapitia. So mimi hupenda kusikia hapo ka historia venye umelea watoto wako, venye umegrow, venye wamegrow, umegrow kiaje, kama wewe venye unasema mzee wako alikuacha wakiwa wadogo, venye umewalea. Yaani ka historia kama hako hata mimi juu wangu nijue venye nitawalea. Na napenda sana historia nikisikia kutoka kwa mzazi kama wewe.
Sawa, hiyo ni vizuri.
That's nice.
Na hiyo ufuate hiyo maneno.
Na hiyo napenda sana kusikiza.
Yes.
Unaona hiyo kusikiza mzazi venye analea watoto wake. Napenda sana.
Sana.
Unajua mimi kwanza nakumbukanga venye nimelewa. Mzee alikuwa wakakombe bana. Tulikuwa tunalala kwa mandizi na maadhi. Si unaona mtu anakumbuka, inaitangwa kukumbuka kwenye umepitia.
Sana.
Sasa mami huyu Mwaura umemlea aje?
Huyu Mwaura wangu. Huyu Mwaura wangu simewaambia babake alituacha. Mwaura kulikuwa na kahawa sana. Tulikuwa tunaenda Mutovoro. Unasikianga Mutovoro?
Mutovoro iko wapi? Ukambani?
Na huku Nyandarua ndio nilikuwa ninakaa kitambo.
Oh, umekaa Kajiado, ulisema Kajiado ama wapi?
Kajiado nimekaa Na Mtovoro.
Na Mutovoro. Mm.
Tulikuwa tunapewa kibarua ya kwenda kulima.
Eh.
Sasa ndio nipate pesa ya kusomeza Mwaura.
Eh. Pamoja na hawa sasa.
Pamoja na Njoroge.
Na Njoroge na huyo Wambui.
Na Wambui.
Eh. Wambui ni wa huyo mzae alienda ama Wambui ni wa?
Niliwachiwa nao wakiwa watatu.
Oh, okay. Ah, that's nice.
Hakuna mtoto wa nje.
Aha. Na Mwaura shuleni alikuwa mtoto.
Alikuwa mtoto active sana.
Mm.
Alikuwa anapendwa na walimu.
Mm.
Hata ingawa alikuwa mang'aa kidogo.
Mm. Aya, alikuwa mang'aa.
Alikuwa mang'aa kidogo.
Eh.
Na nakumbuka kuna wakati alichapwa na mwalimu kiboko, vile mtoto akikosea anachapwa huku nyuma.
Aha. Eh. Mm.
Naye akachukua hiyo kiboko akachapa mwalimu
Aya, akiwa class?
akiwa class 8.
Mm.
Alitandika mwalimu. Nikaitwa kwa shule.
Mm.
Kuitwa kwa shule kwenda kuongea, Mwaura akaniambia, "Mam, wachana na hawa walimu wananioneanga."
Mm.
Unaona? Na headmaster alikuwa anapenda Mwaura sana. Sababu Mwaura alikuwanga number 1. Alikuwa anakuja number 1 kutoka class 4.
Mm.
Alikuwa anakuja number 1, number 1. Hapo Mwaura akifika nini?
So Mwaura alikuwa na nguvu.
Alikuwa na nguvu kama mimi.
Mm.
Kwangu hakuna isipokuwa Wambui sijui alikula nini.
Mm.
Na Njoroge unajua naye ni kujaribu vile wanakula mchongo sana.
Mm. Hii miraa.
Sasa Njoroge kama kulangi mchongo angekuwa na mwili kama hii yangu.
Na hii meno yake ilifanya nini ikatoka mami?
Si ni miraa.
Eh.
Ni miraa.
Eh.
Njoroge na mkanyanga, hata akija kwangu namwambianga, "Njoroge, wachana na miraa."
Eh.
Ananiambia, "Mamu, nimesikia." Dakika kidogo ninampata huko akichonga tu.
Eh. Ehe.
Naye Kakombe.
Mhm.
Kakombe apendi sana.
Eh.
Lakini hii kiroro.
Eh.
We.
Aya, kiroro.
Kiroro nayo ni gani hiyo basi?
Yaani mami anajua mpaka kiroro.
Hii nini? Hii kiroro, nasikianga inaitwa kiroro.
Eh.
Hii sigara kubwa.
Eh.
Hiyo ndio anakunywanga na mchongo.
Eh. Eh. Yes.
Lakini pombe hapendi sana.
Oh, pombe hakunywangi sana.
Akija kwa nyumba namwambia, "Mtoto wangu achana na hiyo mambo."
Mm.
Ananiambia, "Mamu, nimesikia." Hata akiniitisha ngiri nampeanga.
Mm. Mm. Huyu sasa Njoroge.
Nafikiria Njoroge wangu.
Eh.
Sasa naenda kununua. Naye Mwaura akulangi vitu ovyo ovyo.
Eh.
We, huyu akulangi vitu ovyo ovyo.
Na huyu Mwaura saa hii kwani anafanya kazi wapi? Juu inaonekana anakusupport sana.
Mwaura
Mm.
anakuanga Kitengela.
Kitengela. Mhm.
Kazi ya Mwaura huwezi ukajua.
Mhm. Mm.
Mwaura ni mtu amesoma sana.
Oh, amesoma.
Sana.
Eh, amefika wapi kwani mami?
Amefika university.
Sasa mwenye ameoa huyu. Ndio maana amempikia vizuri mpaka ukimwangalia tu unaona.
Hata mimi mwenyewe nikifuata kazi ya Mwaura sijuangi.
Eh? Eh. Aha.
Lakini pesa ako nazo.
Mm. Pesa na.
Auoni hii buda vile angalia hiyo vile imelewa.
Eh, imelewa kweli. Imewekwa vizuri sana.
Imewekwa vizuri sana.
Yeah.
Hata wewe mama si unaona hata
Na hata mimi hatuwekangi na njaa.
Mm.
sisi
So we utakai kujua kazi yenye anafanyanga.
Sasa yeye hata mimi natakanga kujua lakini siwezi nikajua.
Mm. Mm. Okay, that's nice. So Mwaura ako na miaka kama ngapi mami?
Mwaura ako na 35 years.
35 years. Na wewe uko na ngapi?
Huyu ako na 28.
32. 28.
Sijui ako na 28 ama 32.
Oh, ni ule unasema 28 ama ni huyu?
mimi ni 32.
Huyu bibi ya kijana wangu.
Mm, na ule ako na miaka ngapi mami?
Kasoroge.
Mm.
Njoroge ako na 22.
Aya, huyu ni kijana mdogo hivi.
Ni mdogo sana.
Mdogo bado.
Eh, that's nice.
Lakini meno ametoa meno kitambo.
Nitatafuta pesa niende nikamwekeze.
Oh, meno inaekangwa. Aya.
Hata Mwaura aliniambia hii yangu ilitoka, atanipeleka nikaweke.
Mm. Aya, mami, si tuone hiyo imetoka.
Hii.
Oh, hii hapa.
Hii hapa.
Ilijitoa yenyewe ama?
Hapana, nilifanya hivi, nilikuwa nafanya kazi ya biashara, nilikuwa napika chipo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Nikiwa nimebeba ngunia, ngunia ya waru aka ka kilo 50.
Mm. Mhm.
Nilikuwa nimefunga na leso na nikabeba hivyo.
Mhm.
Nikaonga na mawe nikaanguka. Kuanguka hii meno iliingia na ndani hivi. Hata nilienda kuitolewa hosi.
Oh, pole mami, pole.
Pole sana mama.
Asante.
Na msichana ako na miaka ngapi?
Asante sana.
Msichana Wambui.
Eh.
Wambui ako na 20.
Mm.
Wawachana na huyu na miaka 2.
Hey, na mama hapo si ulikimbiza sana ama ni venye Njoroge alikuwa ametuokoa?
Haraka haraka ndiyo baraka.
Eh.
Nini watu wa zamani walikuwa na sawa watoto.
Toka mama. Unaweza angalia. Mm. Siuangalie nani?
Mama, acha kushinda ukiamka, acha nini?
Ama uangalie. Hapana, hata ni hao wangeingia juu anaweza stuka ashindwe.
Naulize ni nani? Naulize ni nani?
Wacha huyo.
Juu anaweza shindwa ni nani huyo. Mfungulie. Ama mama uangalie. Maybe inaweza kuwa ni wa James.
Oh, wasumbua mama sana.
Ni nani?
Mami.
Yo. Kari wa Mbui.
Iye mami.
Ni kwega muno.
Watinda atia?
Wega muno. Hinga hau rwagĩ ndũkaingĩre nyũmba.
Haya.
Funga hapo mbu isiingie kwa nyumba.
Wĩna andũ?
Ndĩ na ageni, niko na wageni.
Oh, na nĩ hĩndĩ ndĩraingĩra.
Karibu.
Sawa.
Hiyo sio ni Wambui.
Ũyũ nĩwe Wambui.
Unajua sisi unakuja umenyamaza hivyo.
Ah, mdogo niko hapa kwa shop.
Oh.
Naona nimeona mkiwa wengi nikashtuka.
Mpaka mimi kunisalimia yeye na yeye si.
Ah, ni mabeste tu hapa hivi kuongea ongea hapa kiasi kiasi na madhe. Eh.
Mundu ndakigeithagia ageni.
Namba gũtonya mũkũrũ ndirĩ na ũru.
Aya.
Ala.
Mambo?
Sasa
Poa sana.